Damu ili kile kilichounganishwa kwa mapenzi yako kihifadhiwe kwa msaada wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nao katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ya 18 hadi ya 24. Bwana Mungu alisema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, leta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana.
Tukaishi pamoja maisha yetu yote. Mpendeni kama Mungu alivyopenda wanadamu. Ni agano la Mungu limetimia. Ya kwamba dada yetu atamwacha baba na mama yake, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Ni agano la Mungu limetimia. Ya kwamba dada yetu atamwacha baba na mama yake, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 2 na aya 21 hadi ya 33. Mwenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena mkajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Enyi wake, kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Neno la Bwana.
Kaakae katika upendo, hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama yake Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia.
Mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwa na huko na mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi kutawadha. Kila mmoja alapata kadiri ya uzio zio mbili tatu. Yesu akawaambia, yajazeni mabalasi maji. Nao wakayajaza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka, naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, na hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu alifanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, na wanafunzi wake wakamwamini. Neno la Bwana. Jioni hii tunapenda kumshukuru Mungu kwa zawadi ya brother na dada yetu kwa kuja hapa, kama nilivyotangulia kusema, kujidhihirisha mbele ya Kristo. Unajua tulivyo hapa, Kristo yuko hapo, ndio maana kuna taa nyekundu. Kuna taa nyekundu ikidhihirisha kwamba Kristo yuko kati yetu, tofauti na sehemu nyingine za makanisa mengine. Ndio maana tunasali kwa utulivu, wanakwaya wanaimba kwa utulivu, kwa sababu tunaye mfalme kati yetu. Joshua wauo wanakusema, lakini hakuna ambaye nilishasikia anasema Joshua ni mtu mbaya. Sijawahi kusikia, ningelisikia ningekuambia kama kawaida. Kwa hiyo tumpigie makofi Joshua. Na huko kwenye huduma huko Kayanga unavyosaidia watu, unajitahidi kwa kweli, na uko mkomavu kwa sababu ya tu changamoto twingine, kufiwa nini. Unajua ukitaka kujua kwamba mtu amekomaa, afiwe.